Inakuwaje mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, ambaye mimi ahadi yangu kwako ni moja tu, kukupatia burudani na kukufanya uchague kwamba YouTube channel ya Global TV Online ndo iwe YouTube channel yako kale ya burudani za entertainment. So wewe cha kufanya, make sure kila muda, kila sekunde, kila dakika una subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV Online. So hapa ndo sehemu pekee ambayo utapata zile kali zote za entertainment. Mimi ahadi yangu ni kukufanyia wewe burudike. So mimi cha kufanya nikakutengeneze exclusive wewe mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, ambaye anajua kila siku umeamini ya Global TV kwa upande wa burudani za entertainment pamoja na habari. Yaani umechagua kwamba ndio YouTube channel yako kali ya kufanya wewe burudika. Na mimi cha kufanya nataka wewe kila siku uenjoy. Sitaki kupoteza furaha yako. Nataka ufanye kwamba hii ndio iwe sehemu yako, iwe kituo chako kikubwa cha burudani. Hii ndio sehemu pekee utakazopata zile kali zote za burudani, entertainment, yani bongo na nje ya bongo, yani mbefele.
Nalalama kila kukicha na tazama jua, penzi langu so hasira, kila muda kuzila, nikufute chozi unifute chozi.
Leo ni naye Nedy Music. Nedy Music, mambo vipi bro? Hivi vipi kuhusu Bella? Alikupa shida kwenye kumtafuta na kufanya naye collaboration ama kufanya naye muziki wa Rudi?
Kiukweli haikuwa shida kwa sababu cha kwanza kabisa Christian Bella ni moja ya familia yetu ya PKP, umeona? Alafu pia Christian Bella ni mtu ambaye hawezi kufanya kila nyimbo. Siku zote ni mtu ambaye anachagua wimbo na wimbo wenyewe anauangalia kwamba atajisifia vipi baada ya kuufanya. Kwa hiyo kwangu mimi kidogo haikuwa ngumu kwa sababu first time alitumiwa wimbo na baada ya kutumiwa wimbo akausikiliza, tukafikiria kwamba kusubiri huenda atasema labda kuna matatizo haya na haya, lakini mwisho wa siku hakuna. Kilichotokea ni kwamba akasema nimeupenda wimbo na niko tayari kuufanya, kwa sababu nafikiri ni wimbo ambao mimi mwenyewe nita feel proud kuufanya. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Nedy, naona watu wengi wanafanya collab za nje, ni international collab. Vipi wewe?
Mpaka dakika hii naweza kusema kwamba watu wengi ambao nawafikiria katika kichwa changu, kwa sababu naandika nyimbo ambazo naangalia kwamba mtu fulani akikaa kwenye wimbo ni wimbo unaweza kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa naweza kusema kuna mtu ambaye anaitwa Kiss Daniel, nadhani wengi wanamfahamu. Kuna wimbo ambao nimeshaufanya na naangalia kabisa ni mtu ambaye anaweza kukaa kwenye ule wimbo na akafit, umeona? Ya, na vitu kama hivyo.
Hivi Nedy, kwa upande wako unavyoelewa kiki ni nini?
Kwangu mimi naweza kusema kwamba sijaona kama inaongeza ama inapunguza, kwa sababu sijatakaga kudeal sana na hivyo vitu. Kwa sababu unajua siku zote kiki ina tabia moja kwamba inaweza ikakufanikisha lakini pia inaweza isikufanikishe. Kwa hiyo kwangu mimi sikutaka itokee kwamba nifanye kiki afu inifelishe. Ndio maana sikutaka kudeal kabisa na vitu kama hivyo. Mimi na deal na muziki wangu, naamini kwamba kama nafanya kitu kizuri na kitachomfanya mtu apende, basi kazi yangu itaweza kufika pale ninapopahitaji without kiki, unajua? Yeah.
Nedy Music, hivi vipi kuhusu kushika simu ya girlfriend wako? Unajua si wanaume mara nyingi bwana waga unaona simu ya girlfriend wako labda kaisahau, kaenda kuoga na nini. Tamani kushika, sema tu unaona unaweza ukakuta bomu ukajifia bure. Vipi upande wako mwanangu? Wewe unashika simu ya girlfriend wako, unakusearch labda message na nini?
Kwangu mimi huo ugonjwa nao, mimi nashika simu na nachunguza kweli, kwa sababu siku zote watu wanasema wivu ndo kipimo cha mapenzi. Kwa hiyo kama huna wivu basi hupendi, unajua? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinavyotokea, naweza kusema kwamba yote ni mapenzi. Unashika simu, unachunguza na unaangalia, yote ni kumjali yeye na kujijali wewe katika mahusiano yako. Hivyo
Nedy Music, mimi najua sasa hivi ushakuwa ni star, ni msanii mkubwa sasa hivi. Vipi kuhusu DM? Yani vipi kuhusu direct message? Unapata usumbufu wa kiasi gani labda wanawake kushare hisia zao na wewe? Labda wengine kukuambia wanakupenda, wanakuhitaji. Hivi unaweza kuzicontrol na ni mara ngapi na ni ngapi unazipata kwa siku?
naweza kusema kwamba kiukweli nisiwe mnafiki ama nisiwe muongo. Nakutana na text nyingi za watu tofauti tofauti. Unajua hatuzungumzii wanawake tupu, tunazungumzia wanawake, wanaume. Wote ni wana appreciate kazi zangu, wanapenda kazi zangu, wanapenda the way nilivyo. Umeona, kwa sababu siku zote hamna mtu ambaye atakwambia anapenda kazi yako ikiwa hajaipenda kweli akakwambia kinafiki. Kwa hiyo unafanya kitu kikubwa na ndio maana watu wana appreciate na wanakipenda. Kwa hiyo kwangu nachukulia kwamba ni mapenzi ya dhati ambao wanayo katika kazi zangu, na mimi mwenyewe binafsi siwezi kusema kwamba eti alishawahi kunitongoza. Unajua mtu kukwambia anakupenda ni hisia zake kutoka moyoni. Kwa hiyo kuambiwa mtu anakupenda ni kawaida, naweza kusema kwa sasa hivi. Na unakuta mtu sometimes hawezi kuzuia hisia zake, na huwezi ukamlaumu kwamba eti kwa nini unanipenda, which ni hisia zake ndo zimepelekea yeye kukwambia hivyo. Kwa hiyo ni kawaida, nakutana na vitu kama hivyo vingi, lakini ni kawaida. Kipindi cha nyuma naweza kusema kwamba ilishawahi kunitokea, lakini kwa sasa hivi hapana. Kipindi cha nyuma iliwahi kunitokea kabla sijawa kwenye mahusiano yangu ambao ni serious relationship.
Iliwahi kunitokea, lakini sasa hivi haijawahi kwa sababu nafurahia sehemu ambayo nilipo.
Asante sana kwa timu yangu ambayo ninashirikiana nao kuziandaa hizi zote kali. Yaani ukiona burudani yote imedondoka kwenye Global Online TV ujue basi nyuma kuna timu yangu. Naanza na Sandra Brown, Amusa Mateja, Amani Madebe, Edwin Lundege pamoja na Aziz na Kelvin Mosha. Shout out for you guys, mmeitisha sana. Nyinyi ni timu kali, mnaandaa kali zote zinazopitia hapa hapa Global TV. Wewe cha msingi fanya kila saa, kila dakika, kila sekunde, nenda YouTube channel ya Global TV Online, subscribe, like, comment. Hiyo itanifanya mimi ni kuhudumia habari kali za entertainment kila saa. So wewe, mimi sikuangushi. Wewe ni mwanangu wa dhahabu, mimi ni mwanao wa dhahabu.